Kwa mara nyingine tena, karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini tuna habari gani wakati huu? Ni Rais wa Marekani Joe BIDEN anasema njia mbadala ya kuendelea na vikwazo dhidi ya Urusi ni vita. Kwa nini anasema hivyo? Basi endelea kuwa nami nikujuze kwa undani zaidi. Rais wa Marekani Joe BIDEN amesema njia mbadala ya vikwazo vikali ambavyo Washington inaiwekea Urusi itakuwa ni vita. Hata hivyo, Bwana BIDEN hakusema tu vita, lakini vita vya tatu vya dunia. Una chaguzi mbili: anzisha vita vya kidunia vya tatu, pigana na Urusi kimwili, au njia ya pili, hakikisha kwamba nchi ambayo inafanya kinyume na sheria za kimataifa inaishia kulipa gharama kwa kuifanyia, BIDEN alisema katika mahojiano na mwanablog Brian Taylor Cohen. Video hiyo iliwekwa kwenye ukurasa wake wa YouTube siku ya Jumamosi, ambapo rais wa Marekani alibainisha kuwa hakuna vikwazo. Mnamo Februari 24, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika hotuba yake kwa njia ya televisheni kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas, alichukua uamuzi wa kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi ili kuwalinda watu hao ambao wamekuwa wakiteseka kutokana na unyanyasaji pamoja na mauaji ya kimbari na serikali ya Kiev kwa miaka 8. Lakini kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza kuwa Moscow haikuwa na mpango wa kuteka maeneo ya Ukraine, lakini madhumuni yake ni kuondoa kijeshi na kuchafua nchi. Lakini wakati huo huo wa kufafanua matukio yanayoendelea, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilihakikisha kwamba wanajeshi wa Urusi hawalengi miji ya Kiukraine, lakini wanazuiliwa tu na miundombinu ya kijeshi ya Ukraine inayogonga na kudhoofisha. Hakuna vitisho vyovyote vya raia. Nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani zikaona hakuna namna isipokuwa kuiwekea vikwazo nchi ya Urusi kutokana na kuanzisha vita huko nchini Ukraine, na Marekani ikaingia moja kwa moja katika uwanja wa vita kwa kupeleka silaha, lakini pia kupeleka wanajeshi wengi zaidi ikishirikiana na washirika wake wa NATO. Nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani zikatangaza vikwazo vikali dhidi ya Urusi. Wizara ya Fedha ya Marekani ikatangaza vikwazo dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini waziri wake wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov, waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu na mkuu wa majeshi Valery Gerasimov. Hii inaifanya Marekani kuona kwamba wakati ule, hasa mwaka wa kwanza mwaka 2022 wa kuanza kwa operesheni hiyo maalum ya kijeshi ya Urusi, huenda ingekuwa ni suluhisho la kuizuia Urusi. Lakini Marekani inatajwa ikawashawishi watu wa magharibi kuingia katika vita hivyo. Jambo la kwanza ni kuhakikisha wanasusia baadhi ya bidhaa muhimu ambazo zilikuwa zikipatia Urusi fedha nyingi, ambavyo ni pamoja na mafuta pamoja na gesi asilia. Lakini ukiachana na hivyo, matajiri wake wote ambao inaonekana walikuwa karibu mno na Rais Vladimir Putin nao pia wakaingizwa katika vikwazo hivyo. Lakini sasa vikwazo vikadunda, watu wa magharibi wakateseka kutokana na kukosa gesi asilia, lakini pia kukosa mafuta. Maeneo mengi katika nchi za Ulaya maandamano yakashuhudiwa. Lakini ikiwa hii haitoshi, Marekani pamoja na nchi za magharibi zikatafuta njia mbadala za kuhakikisha wanapata gesi ya kutosha pamoja na mafuta, ingawa mpaka sasa bado hawajakamilisha hilo, na hii inafanya nchi nyingi za Ulaya kuishi katika maisha magumu ya dhiki. Bado baadhi ya mataifa yanaendesha migomo mara kwa mara, lakini pia nchi za magharibi sasa zimeona kwamba Marekani wakati inawaingiza katika mkenge wa kuishambulia nchi ya Urusi, lakini wakati huu Urusi imekuwa imara zaidi kuliko walivyotarajia. Nchi hiyo ya Urusi baada ya kuona rasilimali zake ambazo zimekuwa zikiwaingizia fedha nyingi zimekwama kuuzika huko Ulaya kutokana na changamoto iliyopatikana hasa baada ya nchi za Ulaya kuweka migomo kutonunua gesi, lakini pia kutonunua mafuta ya Urusi. Urusi ikaingia karibu na washirika wake hasa China pamoja na watu wa India. Hii ilisaidia India kununua mafuta kwa wingi pamoja na gesi, kadhalika na Uchina kufanya hivyo. Lakini zaidi kutokana na ukweli kwamba Urusi ipo katika OPEC Plus inayoziunganisha nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, basi kukawa na ajenda nyingine ya upunguzaji wa uzalishaji wa mafuta.
Hii ikawa ni changamoto mpya kwa watu wa Magharibi pamoja na Marekani. Ilifika hatua Marekani ikaona nchi hizo za OPEC Plus kama vile zinataka kuumiza uchumi wa ulimwengu, lakini nchi hizo zikasimama imara kutokana na jeuri iliyofanywa na watu wa Marekani na washirika wake wa Magharibi. Sasa nchi za Magharibi hazioni njia nyingine ya kujinusuru kiuchumi, zinaingia kwa wingi huko China, na baadhi ya nchi sasa zinaona baadhi ya migogoro si ya kuingilia. Ufaransa kupitia rais wake Emmanuel Macron anazitaka nchi za Ulaya kutoingilia mzozo wa China na Taiwan. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Ufaransa imetazama mbali kuona ni namna gani itakavyonufaika na Uchina baada ya kutoingilia mzozo huo, hasa kwa upande wa Marekani ambayo inakingia kifua Taiwan. Lakini Ufaransa imechukua mfano wa nchi kama Uchina na India kutoegemea upande wowote, na hii ni miongoni mwa sera iliyopo katika Umoja wa Ulaya kwamba katika baadhi ya mizozo nchi hizo hazipaswi kuingilia upande mmoja na kuacha upande mwingine zaidi ya kutatua mzozo huo. Lakini taarifa zaidi zinaelezwa kwamba rais wa Marekani BIDEN ameamua sasa kurefusha vikwazo ambavyo serikali ya Marekani iliweka dhidi ya Urusi kwa mwaka mmoja zaidi, akihoji kuwa nchi hiyo inaendelea kutishia usalama wa taifa lake. BIDEN alikuwa amezungumza kuhusu vikwazo hivi hapo awali, akielezea kuwa chaguo pekee kando na kuvipitisha kungehusisha mzozo wa moja kwa moja wa kijeshi wa kimataifa. Maana yake akimaanisha kwamba ni wakati wa Marekani kupeleka majeshi huko Urusi kwa ajili ya mapambano. Na rais wa Marekani Joe BIDEN akaongeza kwamba lazima vikwazo hivi ili viweze kufanikiwa lazima waipige moja kwa moja Urusi. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wengi wanaona kwamba vita dhidi ya Urusi vitakuwa vikiingilia masuala ya nyuklia, kwani Urusi ilishawahi kuweka wazi kwamba yeyote atakayerusha kombora moja kwa moja katika ardhi yake, basi Urusi itafanya kama ilivyopanga, hasa kurusha ama kutumia silaha zake za kinyuklia. Rais huyo wa Marekani Bwana Joe BIDEN akaongeza kusema kwamba vikwazo dhidi ya Urusi kwa mwaka mmoja zaidi havitoshi, lakini kunapaswa kuongezeka na vikwazo vingine ambavyo vitaifanya Urusi kukaa ama kutulia na kutokuwa tishio katika ulimwengu. Vikwazo hivyo vilivyowekwa kwa Urusi kwa mwaka mmoja kimsingi ni kwamba shughuli za nchi hiyo zinaendelea kuwa tishio lisilo la kawaida na la ajabu kwa usalama wa taifa. Sera ya kigeni na uchumi ya Marekani kulingana na agizo la utendaji mnamo Machi 30 katika mahojiano katika Fox News alisema, hatutalazimika kuzungumza juu ya vikwazo katika miaka 5 kwa sababu kutakuwa na nchi nyingi zinazofanya miamala kwa sarafu tofauti na dola, hivi kwamba hatutakuwa na uwezo wa kuadhinisha. Walakini Rais BIDEN alikuwa ameelezea msimamo wake juu ya hapo awali na kupanua vikwazo vya Urusi hapo awali, lakini akisema zaidi vikwazo vimekuwa havisaidii zaidi, lazima Urusi ipigwe moja kwa moja, ingawa hili litakuja kusababisha vita vya tatu vya dunia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusii tu uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.